Kuna watu wanauliza kwa kutaka kujua, je, hii midahalo inayoendelea baina ya mashekhe wa tarika tofauti tofauti na madhhabu tofauti tofauti, kuna faida yoyote inayopatikana ndani yake? Jawabu ni kwamba kwa upande fulani kuna faida na kwa upande mwingine hakuna faida. Kwa upande wa mashekhe na wakereketwa wa tarika au madhhab hawapati faida yoyote katika mdahalo unaofanyika. Kwa upande wa watu ambao wako katika kutafuta haki na kutaka kujua, hapo kuna faida ndani yake kupitia mdahalo huo. Na kwa namna hii sasa tunaweza kusema midahalo inayofanywa ni sawasawa na matangazo ya kibiashara. Endapo tumeweka mada maulidi hayafai au yanafaa, akaja shekhe anayepinga maulidi akabainisha dalili zake na hoja zake, kisha akaja shekhe anayesema maulidi yanafaa akabainisha dalili zake na hoja zake. Endapo shekhe wa hayafai atashindwa na shekhe yanafaa, hawezi kutoka alipokuwa akaunga mkono rai hii, ataondoka na msimamo wake huo huo, hata kama alikosa dalili za msingi za kutetea. Au endapo shekhe yafaa kashindwa na shekhe hayafai, hawezi kuacha kufanya maulidi. Hii ina maana midahalo inayofanywa haiwapi athari yoyote na wala hawafaidiki nayo. Na wale wakereketwa wakindakindaki wa madhahabu hiyo nao pia hawabadiliki hata uwabainishie vipi. Sasa wateja wa biashara hii, kama nilivyosema kwamba midahalo hii ni sawa na matangazo ya kibiashara. Wafanyabiashara ni mashekhe na wale wakereketwa. Wateja ni wale watu ambao wanataka kujua ipi haki, wale ndio wanaofaidika na midahalo hii. Na lengo la shekhe kwenda kufanya mdahalo mara nyingi si kwenda kukubali haki, ni kwenda kuwashawishi watu wanaokubaliana na rai yake waendelee kubaki na yeye na sio kumkimbia. Hili ndilo lengo ambalo mashekhe wanakwenda nalo, kwamba mimi nakwenda kubainisha haki, isije jopo langu na watu wangu wakachukuliwa kirahisi rahisi na watu ambao wanapingana na rai zangu. Kwa hiyo wale watu ambao wako tayari kupokea ukweli, wale ambao hawana ukereketwa, wale ndio wanaoelewa mdahalo ni nini. Wanaweza wakaa katika msimamo fulani na wakabadilika wakaingia katika msimamo mwingine baada ya kupokea dalili walizozisikia. Kwa hiyo mdahalo ukifanywa kwa upande wa wakereketwa na mashekhe ni sawa na timu za mpira tu. Hakuna siku mchezaji wa Simba ameisusia Simba kwa sababu tu eti imefungwa na Yanga akaacha akaenda zake Yanga. Hakuna kitu kama hicho. Wala washabiki wa Simba, nikizungumzia washabiki ni wale washabiki wa kindakindaki, hata kama siku watafungwa magoli 100 hawawezi kuiacha Simba na kuingia Yanga. Nadharia hii na mtazamo huu ni sawasawa na midahalo inayoendeshwa na baadhi ya mashehe kama tunavyoona katika social media. Lakini hatuwezi kusema kwamba huu mdahalo hauna faida moja kwa moja. Hapana, faida ipo kwa upande fulani na faida hakuna kwa upande fulani.